Na nikikuombea hapa utapona kule kule uliko. Cha msingi cha kujua, tarehe 15 tuna mkutano hapa, tuna semina, tunatangaza kwenye runinga yako, kwenye TV yako. Kuanzia tarehe 15 kuna maombezi mazito hapa ya siku 7. Njooni muombewe bure. Hakuna maji, hakuna chumvi, hakuna hela. Ni nauli yako tu kufika hapo ulipo, ili Mungu akuguse moyo wako, akuguse mateso yako, akuguse yale yanayokutesa. Umeteseka miaka mingi, umekunywa maji na mafuta, una msaada. Na leo maji yako ndani na upo kitandani, hauna msaada wote. Maji hajawahi kuponya mtu. Ukisikia njoo kanyage mafuta ni madanganyo, njoo unywe maji ni madanganyo, njoo unywe matunda ni madanganyo. Tujifunze kwa Biblia. Yesu alipokuwa duniani akutumia takataka hizi. Alisema tu kwa jina langu mtatoa pepo. Kwa hiyo ni muhimu ukisha okoka utafute madhabahu sahihi ambayo itakupeleka roho yako mbinguni. Leo ziko madhabahu nyingi za shetani kabisa kabisa. Ukiingia tu unachukuliwa moja kwa moja, unapotezwa. Yaani ukishapotea unapotea, huwezi tena ukarudi ni nyuma. Ni vizuri kutafuta madhabahu sahihi. Uwe na jicho la tatu, ujue wapi ambapo ni sahihi. Mahali popote ambapo wanazungumza zungumza tu dini, dini haitakusaidia. Tangu ukae kwenye dini, maisha yako ni yale yale. Dini ndio kabisa, unarogewa kwenye dini, unarogewa kwenye kanisa. Unatakiwa kuhama madhabahu za namna hiyo, mtoke kabisa. Mimi nawashauri bure tu, mtoke madhabahu za namna hiyo, mtafute madhabahu sahihi ambapo mtaponywa miili na nafsi na roho. Kabla sijakuombea, jifunze neno moja hili ya kwamba tuko wengi duniani hapa, weupe, weusi na wa rangi mbalimbali. Lakini Mungu alivyotuumba, kila mwanadamu anashughulika na familia yake. Ni shida sana kuona mtu anashughulika na jirani yake, analeta mkate kwa jirani yake, ni vigumu sana. Anashughulika na watoto wake, hata iwe ndege, iwe wanyama huko polini, atatafuta chakula ataleta kwa mtoto wake. Utaona ndege analisha mtoto wake, hawezi kulisha mtoto wa jirani, hawezi kunyonyesha mtoto wa jirani. Wakati mwingine hata ukija kunyonya maziwa ya mama ambaye si mama, anakukick out, anapiga teke, anakufukuza kabisa, kwa sababu tumeumbwa hivyo. Hata kuku anapotafuta chakula ni kwa watoto wake. Ukisogea kuku mwingine ambao huko ndani ya familia yake, anavyokufukuza na kukudonyoa na kukung'ata ili upotee kabisa maeneo hayo. Kwa hiyo kila mtu anashughulika na chakula kwa watoto wake. Biblia inasema katika Yohana 1:16, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Yesu naye anashughulika na watoto wake. Tunapokuwa duniani tunaitwa watu wa Mungu, lakini si watoto wa Mungu. Ukitaka kuwa mtoto wa Mungu sharti uokoke. Tubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Uache pombe, uache sigara, uache kutazama pornography, picha za uchi, uache kujichua mwenyewe, uache mawigi, mikorogo, uache sigara, uache pombe, uache mambo ya makorokoro, maeleni. Yote hayo unahitaji kuyaondoa kabisa. Neno la Mungu linasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliitiao jina lake. Kwa hiyo Mungu anatutaka, anashughulika na watoto wake tu. Katika kitabu cha Mathayo 17 pale tunaona mwanamke ambaye si Mwisraeli alijaribu kuomba msaada kwa Mungu. Mungu alimwambia siwezi kutoa chakula nikawapa mbwa. Hebu tuangalie hapo Mathayo 17. Mathayo 17, nikusomea hapa tena kwa ukaribu. Unisikilize vizuri maana nataka nikuombee sasa. Kwa hiyo ni sharti unisikilize vizuri ili uweze kunielewa. Angalia. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 15:26. 15:26. Hebu niwekee hapa 15:26. Mathayo 15:26. Kwa hiyo wewe unayetaka kuombewa ni lazima ujue jambo la kwanza, kama nilivyokupa mifano mepesi tu, kuku anashughulika na watoto wake, akajibu huyu mama anaomba, akajibu si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hebu anza hapo mwanzoni mwanzoni kidogo. Mwanzoni mwanzoni kidogo tupate whole story. Tupate context nzima itatusaidia. Rudi tena nyuma. Twende mwanzo kabisa. Huyu mama anapotafuta msaada hapo. Mama anakuja kwa Yesu. Huyu mama anakuja kwa Yesu, si Mwisraeli, lakini amesikia Yesu anaponya, naye akaja. Ana shida. Mtoto wake anaumwa, ana shida, ana matatizo. Je, Yesu anamjibuje? Rudi nyuma kidogo. Aha, hapo. Anasema hivi, natazama mwanamke Mkananayo sio Mwisraeli wa mipaka ile, akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Ana shida, lakini si Mwisraeli, amesikia maombezi na yeye ana shida, akaja. Biblia inasema alipoomba Yesu hakumjibu neno lolote. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Maombi yoyote ambayo unayoomba kabla hujaokoka unapiga kelele tu, hakuna mtu anayeweza kusikia. Yesu akajibu akasema, Yesu anajibu sasa, anamjibu yule mgonjwa mwenye shida, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Aha. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie tafadhali. Ehe, tuendelee. Anaomba, Bwana unisaidie tafadhali. Lakini Yesu anamjibu, sikutumwa. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yule mama mgonjwa anaitwa mbwa. Yule mama mgonjwa ambaye si Mwisraeli anaitwa najisi. Yule mama ambaye si Mwisraeli anaambiwa yeye ni mbwa, anahitaji msaada afa anaitwa mbwa. Hebu imagine ungelikuwa wewe ungejisikiaje? Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa ula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Amina. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Tunaona Yesu alitoa mfano hapo ya kwamba alikuja kwa Waisraeli, sio kwa mataifa. Mataifa nyakati za Agano la Kale walijulikana kama watu ambao ni najis. Mwisraeli achangamani na Msamaria. Alifananishwa na nguruwe, ng'ombe, mbuzi, majina machafu machafu. Kwa ujumla alikuwa ni najis. Kwa hiyo Mwisraeli usingeweza kuona changamana na mataifa. Sasa Yesu ni Mwisraeli. Alipokuja yule mama ambaye ni mataifa, naye akamkataa akasema, ondoka kwangu, nisikutumwa kwenu, nimetumwa kwa Israeli. Lakini yule mama alipong'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana, akamwambia si vyema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akaendelea kung'ang'ana, mwisho imani yake ikawa ni kubwa sana. Aliona hana msaada mahali pengine. Ingelikuwa ni wewe unaitwa mbwa, ungeenda kwenye maji na mafuta. Ingelikuwa ni wewe unaitwa mbwa, ungetoka dhehebu ukaenda kutafuta, ungeenda kwa waganga na ukaacha imani kwamba mimi ninatukanwa kwenye kanisa, ninaitwa mbwa, nakuja kuomba msaada lakini wananifukuza, basi eli niwaendee waganga wa kienyeji. Lakini huyu mama hakuwa na msaada, alishapita kote huko, hana majibu. Kama ni maji ya kumsaidia, kama ni mafuta ya kumsaidia, kama ni chumvi ya kumsaidia, kama ni waganga wa kienyeji hirizi hazikumsaidia, kama ni mila ya kibembe haikumsaidia, wala jambo lolote alikumsaidia. Akasema sina mahali pengine, sina mtu wa kumwendea, ni wewe tu ndio una majibu ya maswali yangu. Ndipo Yesu akamwambia wazi wazi, imani yako ni kubwa. Kuna watu wana imani ndogo, kitu kidogo tu wamekwazika, kitu kidogo tu wameacha imani, kitu kidogo tu wamekata tamaa. Hajaombewa hapa, anakimbia huko, ukitoka hapa anakimbia huko, anakuwa si mtu anayetulia, anaongeza hiki, anaongeza kile. Kwa hiyo ni Yesu akasema, mama, imani yako ni kubwa, na akapona. Baada ya kuona mama yule alimtegemea Yesu pase. Watu wengi wanaotafuta maombezi leo waliomo ndani ya makanisa wana haraka ya kupona. Ukimwombea leo apone leo, apone kesho. Asipona muujiza ndani ya siku mbili tatu, unakuta ameshaenda kunywa maji na mafuta. Mwingine anaomba kwa Yesu wakati ana maji ndani, ana mafuta ndani, ana makorokoro chumbani. Haiwezekani kuchanganya hayo mambo. Lazima utupe, umwage vile vyote, alafu umpe Yesu maisha yako sasa akuokoe. Ukishaokoka ndipo unakuwa mwana kwenye familia. Sasa kile chakula ikiwemo maombezi, wokovu ni kwa ajili ya watoto, ni kwa ajili ya watu waliookoka. Mungu atakupa bure kwako, wala utatoa pesa wala shilingi wala unaja ukanyaga maji, utapona tu kwa jina la Yesu. Lakini kubwa kwanza, uachane na dhambi, uachane na dini, uziache kabisa dini. Hata kama ni mzee wa kanisa, ni kiongozi pale, usidanganyike na vile vyeo vya dini yako ya kwamba tutakupa cheo mweka hazina, tutakupa cheo kiongozi wa kina mama, tutakupa cheo kiongozi wa vijana. Haitakusaidia. Ni lazima utubu dhambi, umaanishe kuziacha. Nikodemu alimwendea Yesu usiku akamsifu, Rabi, tunajua wewe unatoka kwa Mungu, unanena neno katika haki kabisa. Sasa naomba uniambie nifanyeje nipate kurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia uzaliwe mara ya pili.
Vile alivyo Nikodemo alikuwa mcha Mungu, lakini alionekana hafai mbele za Bwana, hawezi kwenda mbinguni vile alivyo. Nikodemo akawa anajiuliza, mimi ni mtu wa dini muda mrefu, lakini unaniambia sijakamilika, eh? Sina qualifications za kwenda mbinguni, eh? Sasa kuzaliwa mara ya pili nini? Akamwambia upepo uvuma upendako. Akaanza kumfundisha. Kwa hiyo unaweza kuwa kiongozi wa dini, ni shehe, ni padri, ni kasisi, ni mchungaji, lakini hujawahi kukutana na wokovu kabisa. Upo kwenye dini tu, unasoma taratibu za vitabu vya kanisa kama kawaida, ni dini tu, ni unasali kiformalist, hakuna kinachobadilika kwako, maisha yako yanabaki yale yale. Unaenda kanisani, unatoka, unaingia mlevi, unatoka mlevi, unaingia na matatizo, unatoka na matatizo, hakuna badiliko lolote. Hizo ni dini. Sasa lakini ukiamua kuokoka kabisa utakuwa kama Nikodemo. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Aha, Yesu akamwambiaje? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Asante, hata ukishia hapo. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Anaposema kuzaliwa kwa roho na kwa mwili, maana yake nini? Uokovu ndio unaobadilisha mawazo. Unajua mwanadamu ni yule aliye ndani, sio aliye nje. Ile roho iliyo ndani ndicho kitu chenye thamani kwa mtu. Kikiisha, hiyo mwili unabaki kama kakas, kama mzoga tu ambao unaweza kuliwa, inakuwa nyama kwa wanyama pori, inakuwa nyama kwa simba, nyama kwa ndege. Hauna thamani, wala mbinguni mwili hauendi. Kinachoenda ni roho. Yule aliyoko ndani ndio mwenye thamani. Kwa huu mwili ni kama koti ambao limevaa, ambao limefunika mwili. Ndio maana ukitokwa na roho ukalala hapa, hata ukiwa daktari, ukiwa rais, unakuwa mzoga ambao hauna thamani. Hata waukunje waweke kwenye kaburi lenye thamani kubwa duniani la dolari kadhaa, haisaidi chochote. Ukisha kufa, once umekufa, umekufa tu, mwili hauna maana yote. Kinachoangaliwa ni roho. Roho haifi, inaendelea kuishi, inaenda kwenye ulimwengu mwingine. Ndipo tunasema kuna haira ama kuna pepo na kuna kuzimu. Wanadamu wengi wataishi huko milele. Aliye mbinguni, mbinguni milele, aliye motoni, motoni milele. Na tunapozungumza motoni maana yake ni kuteswa, sio kwamba unaenda motoni kukaa tu. Kama unavyokaa kwenye gereza la hapa duniani, unalala, unapewa chakula saa ngapi? Kule hakuna. Kule ukienda ni forever. Ni moto, ni kuteswa, ni kuungua, ni kuchomwa, maumivu yasiyo na mwisho, yasiyotarajiwa kuisha, ni milele. Wengi tumeona wameng'ang'ania vitu vya dunia hivyo wamekufa. Wako wapi? Vitu vyote utaviacha. Mali utaziacha, watoto utawacha, mume utamwacha, kile unachokiona utakiacha. Ili ukampa maisha yako leo, ukamtumikia, ili unapokufa uingie mbinguni na roho, matunda yanaitwa mkononi, kwamba nimehubiri Injili, kwamba nimewafundisha watu, kwamba nimelipia kipindi ni watu wakasikia, kwamba nimetoa shuhuda, angalau kuna mtu hata sikwenda kuhubiri lakini kuna mtu amenisikia pale nimezungumza. Angalau una kitu unafanya kwa ajili ya Bwana. Sasa walokole wengi leo pia na wenyewe wakishaokoka wanaishia Bwana asifiwe tu. Hakuna wanachofanya. Utoaji wa kanisani huko duni kwenye makanisa ya kiroho, hakuna utoaji wa aina yoyote. Watu wako radhi kutoa hela kwenye misiba, wawe na sifa, wawe kwenye vyama wanatoa hela, wawe kwenye mikopo kule wanatoa hela. Wakiitwa kwenye sherehe wako tayari kuwa kama kipindi cha Nuhu. Biblia inasema Yesu atakapokuja atakuta dunia watu wakioa na kuolewa. Hiyo shughuli ya kuoa na kuolewa watu wanatoa michango. Lakini kazi ya Mungu, mchungaji unaweza kupiga kelele na kupiga kelele, una watu wengi kanisani, lakini huna hela yote hata kununua kiti. Huna hela yote hata ya kufanya jambo, hata ikiharibika mpaka utoe za kwako mfukoni, uweke michango kanisani ya mara kwa mara. Kadri unavyoleta michango mara kwa mara, watu wanaona ni kero. Lakini watu umejaza kanisani, wanapaki magari hapo, wanapaki mapikipiki hapo. Kuambia kutoa ni shida kubwa sana. Ukitaka kanisa lisambaratike, waambie watu watoe, anza utoaji. Lazima ujipange sawa sawa kupruni kanisa tu. Kama ni mchungaji wa kiroho, ukitaka kupruni kanisa lako, anza utoaji. Wapurutike, waondoke. Lakini watakuwa wamefanya kitu fulani. Wale watakao kuja sasa ndio nao wataanzia pale. Lakini ukibaki na wale wale, ujue kwamba watatoa. Utapiga kelele, watakuangalia. Si zaka, si dhabihu, si malimbuko, si sadaka ya hiari, si nadhiri. Ni wagumu. Unabaki miaka na miaka mpaka mvi zinakutoka mchungaji, kiatu kinaenda upande. Kila kitu kimekwama. Ukishaokoka, Mungu anataka tumtumikie kwa mali zetu. Wakamwendea watu wakamuuliza, Mwalimu, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Akasema, wazijua amri, kwa nini kuniuliza? Akasema, zote nimezishika tangu nikiwa mdogo. Yesu akamwambia, umepungukiwa na neno moja, kauze ulivyo navyo utoe sadaka. Yule baba alikimbia. Ukimwambia sadaka tu kanisani, huoni mtu anayekaa hapo, si kiongozi, si mchungaji, si askofu, si mtendakazi, si fundi mitambo, wote wanakimbia. Lakini wanafikiri sifa ya kwenda mbinguni ni kuacha dhambi tu peke yake. Iko na utoaji pia, ina thawabu kubwa sana. Sasa wewe kwako naye nitazama, ukitaka kukwepa mauti ya milele, hakikisha unatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Uwe bikira safi wa Kristo. Manake mapambo sio sehemu ya ulokole. Yaani ukisikia mtu anajipamba, huyo bado hajaokoka kabisa. Yaani yumo tu kwenye dini au ameokoka lakini ana mapungufu. Yaani manake ana mawaa, ana makunyanzi, hata ingia. Ana ukoma, hata ingia. Ni sharti uwe mkamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Biblia inasema mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo Mungu anahitaji ukamilifu. Lazima sio wokovu tu kiasi fulani, la hasha, lazima ukamilike. Nikupe mfano wa mwisho hapa kabla sijakuombea, muda wangu nakimbia. Mtu mmoja alitumwa, alipewa kazi, alipewa contract na halmashauri miaka ya nyuma kidogo kujenga daraja. Daraja ilikuwa inajengewa miti by that time. Kwa hiyo ulikuwa unapewa tenda, unachukua tenda halmashauri, unaenda kuleta miti, unatengeneza daraja. Yule bwana alipopokea ile hela akaenda zake polini akakata miti, lakini hesabu zake zikaona hailipi. Kile kipimo alichopewa akaona apunguze inchi moja moja, ili mradi aonekane ameleta miti na amekamilisha kazi. Sasa akapunguza kile kipimo tofauti na makubaliano. Aliporudi miti yake amebeba ameleta, kufika pale injinia wanapima imepungua inchi moja tu. Basi amevunja mkataba kwa sababu hakulipwa tena, anatakiwa arudishe ile hela. Kwa nchi moja tu alipunguza kwenye akili yake. Unajua kuna watu wanawaza kwamba hapa daraja nimeliona ili naweza nikapiga mahesabu yangu hapa ikakubalika, lakini vipimo vya serikali huwa viko constant, ni kamilifu. Kama ukipewa mita moja ni mita moja, mita tatu ni mita tatu, usipunguze. Amina. Kwa hiyo sasa akatumia akili yake akapunguza na miti akaileta, lakini vipimo vya halmashauri havikubaliani naye. Ukienda Ulaya ndugu yangu, ukapeleka mazao, ukapeleka bidhaa Ulaya, vinatakiwa viwe havina kama ni samaki zisiwe contaminated, zisiwe na masumu ya aina yoyote, viwe kwenye viwango vya Ulaya. Kwa hiyo ukitoka hapa, na mtu mmoja alitoka container la dagaa wa Kigoma hapa analipeleka Ulaya, akafikiri atapata faida kubwa sana kwenye mawazo yake. Dagaa wajakauka, lete lete lete, tutapita tu. Hakupita, container kalitupa baharini, mama akafilisika, akaugua kiharusi, akafa siku moja, kwa sababu alifikiri atapata faida, kinyume chake akapata hasara. Ni vizuri kujua viwango ni muhimu sana, Standards ni muhimu sana. Kila mtu ana standards zake. Ukileta kitu Tanzania lazima ukipitishe kwenye Tanzania Bureau Standard, kipimwe. Kama nchi ikiwa ni serious, ina wafasi serious, basi vitu vibovu haviingii kabisa. Kwa misingi hiyo ni sharti ujue Mungu anataka ukamilifu, sio wokovu. Anachotaka ni ukamilifu. Sasa kuna watu wanafikiri Bwana asifiwe ndio basi. Mungu anataka ukamilifu. Iweni wakamilifu kwa kuwa mimi ni mkamilifu. Kwa misingi hiyo wokovu usipaswi kupungua kitu chochote kile. Lazima uwe mkamilifu. Ufate neno, kila neno. Biblia inasema Yoshua na Kalebu walimfuata Bwana kwa kila neno. Kwa hiyo wewe nawe uliokoka, hakikisha unamfuata Bwana. Neno hapo linasema basi ninyi mtakuwa kamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. That's the word. Huu ndio maneno ya Mungu yanazungumza hivyo. Kwa misingi hiyo, wewe unayetaka kuombewa sasa upone, ndio unisikilize vizuri hapa. Kwamba nimetoa mifano hapo nyuma kwamba mama anashughulika na watoto wa ndani, baba hushughulika na watoto wake. Na Mungu naye ili akuponye unatakiwa kuwa mtoto wake, uzaliwe mara ya pili, utubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, umpe Yesu maisha yako leo, utapona kwa njia rahisi sana. Sisi hatuuzi maji, hatutozi pesa, hatuuzi makorokoro ya aina yote. Tunaomba kwa jina la Yesu tu. Na lakini tunakusisitiza habari ya dhambi na habari ya ufalme wa Mungu ujao.
Uokoke, mpe Yesu maisha yako. Mwanangu, ndugu yangu, hata nikikuombea leo, kesho utakufa. Ukifa utakuwa mgeni wa nani? Heri waliosamehewa dhambi zao. Mungu wangu akawe Mungu wako. Yeye ambaye yuko tayari kutubu dhambi zake, amenisikia, ameelewa maneno ya Mungu. Weka mkono wako kwa skrini namna hii. Kule kule uliko Mungu anakuona, mimi sikuoni. Lakini yeye aliyekuumba anakuona. Amua sasa, badilika sasa, acha dhehebu sasa, acha mawigi sasa. Weka mkono wako juu, sema maneno haya, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe, uniokoe. Sitaki dhambi tena. Nataka mbingu. Yesu nisaidie. Asante kwa msamaha. Napokea wokovu kwa imani. Amen. Kule uliko sasa, kwa sala hii, ukifuatisha hiyo, umeokoka kabisa. Naanza imani mpya. Biblia inasema kiriba kipya, divai mpya. Usichanganye wokovu na dini kama watu wanavyochanganya wokovu na dini. Tumeona katika Yohana pale anasema, Nikodemo, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kuzaliwa kwa Roho, ujue Yesu alipokufa alimwaga damu yake. Damu ndio isafishayo dhambi. Maji lazima ubatizwe kwenye maji tele. Usafishwa kwa damu, unasamehewa dhambi kwa damu, unasafishwa kwa maji. Kwa hiyo lazima vitu vyote viwili vikamilike. Na tunapozungumza maji ni maji tele, sio maji ya kwenye ubatizo wa kitoto kule kwenye dini. Huo sio ubatizo, ni ubatizo fake. Ukiokoka unazamishwa kwenye maji, alafu unatoka kwenye maji, unaacha kila kitu huko, unakuwa kiumbe kipya. Unaacha dini huko, unakuwa kiumbe kipya. Kwa misingi hiyo, baada ya kuokoka lazima utafute madhabahu sahihi. Usiendelee kukaa kwenye dini. Usitafute upendo wa kanisa. Usitafute kitu chochote cha kanisa wakupe, wakupongeze kwamba umeokoka. Unaweza ukavuta bangi ukapongezwa, ukaleta mimba ukapongezwa, mume akakukubali, lakini ukisema uokovu mnaweza kufarakana na ndugu na baba na mama na jamii na marafiki zako. Ndio maana unamsikia mama alisema, mume wangu amenizuia nisiokoke kabisa, anasema bora ujipambe. Sasa ni lazima ujue kwenda mbinguni ni mashindano, sio kazi rahisi, ni mpaka ufanye maamuzi. Kwa misingi hiyo, ukiona vita baada ya kuokoka ujue ni kitu cha kawaida. Ukisema tu nimeokoka, usifikiri ni habari njema kwa mataifa asiyookoka. Ukimwambia nimeokoka kazini, chuki inaanza. Nimeokoka nyumbani, chuki inaanza. Baba na mama nimeokoka, chuki inaanza. Ndugu zako hawatakuelewa kwa sababu umeanza safari ya kwenda mbinguni. Usiogope matatizo hayo, ni ya kawaida. Endelea kupambana, utashinda kama Yesu alivyoshinda. Hatimaye utaingia katika ufalme wa Mungu. Usikose vipindi hivi vya Harvest TV. Tuko live kuanzia saa 10:30 leo, tuko live kwenye madhabahu ya Kanaani hapa. Usitoke hapo. Lakini usikose ibada za Jumapili, tunakuwa live saa 7 mchana. Usikose pale. Lakini tunayo makanisa Iringa, Morogoro, mikoa yote ya Tanzania, unasikia mpaka Zanzibar huko Pemba. Tunayo makanisa yetu Burundi pale, tunalo kanisa Bujumbura, Kampala, tunayo makanisa mawili liko Mtundwe Kampala na Kyangwali kule Kambini. Tunayo makanisa Kigoma kule Kasulu, tuna kanisa Kibondo, tuna kanisa Kakonko, tayari kanisa lipo. Tuko Kigoma mjini kule Uswahilini, tunalo kanisa Nyarugusu Kambini, pia kanisa lipo. Ukienda hivyo karibu wilaya zote, Iringa, Mbinga, sijui Songea, Ruvuma huko pamoja na Sumbawanga ama Katavi. Ukizungumza Kilimanjaro, ukizungumza Moshi, ukizungumza Njombe, ukizungumza Iringa, ukizungumza Dar es Salaam, Chalinze, Morogoro, ukizungumza Dodoma kwenye na tarafa zake na miji yake. Tunayo makanisa mpaka Kenya kule Nairobi, Kisii, Mombasa kule Kilifi, Kilifi ama Marekani tupo, lakini tuko Marekani yenyewe kule USA, tuko Dayton, tuko Indiana, tuko Melbourne, tuko Norway na sehemu zingine nyingi namna hiyo, nisingeweza kumaliza zote. Karibu sana kwenye jumuiya, kwenye familia ya Kanaani. Mungu akubariki sana, Mungu akutangulie sana. Baada ya kuyajua haya, na nikuombee tafadhali, weka mkono kwa kichwa chako namna hii. Weka mkono kwa kichwa chako namna hii. Kule uliko kwenye skrini yako, Mkono mmoja weka kichwani, mkono mmoja elekeza kwenye skrini hivi kama ambavyo ninafanya mimi hivi. Fanya hivi kwa skrini yako, mwingine uweke kichwani. Nikikuombea tu sasa, kama umeokoka umezingatia msingi, maradhi yatakukimbia kabisa. Lakini ukiombewa ukapona ukarudi kwenye kulewa, maradhi yatakurudia. Nikuhakikishie. Ehe. Kwa hiyo ninaomba sasa, hamna maji, hamna mafuta, sina cheni, sina pete, sina vitambaa. Kuna watu wanaombea vitambaa, weka kwenye macho vinaodondosha chini. Sijui weka pete, weka nini, mimi sina chochote. Nakuombea kwa jina la Yesu. Madhabahu sahihi haitumii makorokoro mengine yoyote, inatumika kama Yesu alivyosema, kwa jina langu mtatoa pepo. Sina fedha, sina dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, simama uende. Tunaona Matendo 3 pale vilema wanatembea. Ukiona mtu anatumia maji, mafuta, hawa ingawa wanajiita wachungaji lakini si wa Mungu. Wana kifuniko si cha roho wa Mungu, bali wana roho mwingine ambaye anafanya kazi ndani mwao. Ni vizuri unapookoka utafute madhabahu, usije ukakaa kwenye madhabahu feki, mwisho wa siku ukaenda motoni. Acha nikuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima kwa imani ya yule ananitazama kwa TV yake, kwa YouTube, kwa Harvest, ananitazama kwa Facebook. Naomba uzima upenye katikati ya mtu huyu. Maumivu, mateso, magonjwa, maradhi aliyonayo, vitu vinavyotembea kwenye mwili, kifafa, kudondoka kifafa, mateso aliyonayo ya shingo, vitu kutembea kwenye mgongo, mateso aliyonayo, kunuka mwili mzima, hata kufarakana na mume wake, uchawi aliowekewa Bwana Yesu, na ukusii kwa jina la Yesu wa Nazareth uchukue kuanzia sasa. Tunaung'oa kama mkulima anavyong'oa magugu, tunautupa bahari ya Pacific. Kwa jina la Yesu, toka ndani ya mtu huyu, toka ndani ya baba huyu, toka ndani ya mama huyu. Achia migongo wake, achia kifua chake, achia moyo wake. Pressure toka, sukari toka, HIV toka, kansa toka, sickle cell ama ndani ya mtu huyu. Hawezi kutembea, miguu yake mibovu haishikamani. Kwa jina la Yesu, tangu sasa miguu yako itiwe nguvu. Kila mateso ulio nayo, kila ugonjwa ulio nao, tunaamuru uame kwako kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mungu akupe uzima kwa kadri ya rehema zake. Mungu akupe kupokea yale usiyoyaomba kabisa. Mungu akufungue, afanye kanisa lako likue, huduma yako ikue, akupe nauli ya kuja kongamano, akupe karo ya shule, akupe mtaji, kila aina ya udhaifu ulio nao uondoke kwako. Mungu akupe mtoto unayemhitaji, wa kike ama wa kiume. Mungu afungue roho ya fistula, unajikojolea, unanuka, mapepo ya ame kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kifua kinawaka moto, una sickle cell, una madonda ya tumbo yasiyoisha, una UTI isiyosikia dawa, una mateso yasiyosikia dawa. Mungu wangu akuponye bila maji wala mafuta kwa jina la Yesu. Muujiza uwe wa kwako, ulale bie, ulale sawa sawa baada ya leo, kule uliko Australia, kule uliko Melbourne, kule uliko Brisbane, Queensland, huko USA, Indianapolis ama Dayton, ama huko Idaho, ama huko Texas, ama huko San Francisco, huko jimbo lolote la Arizona. Mungu wangu akawe Mungu wako, akuponya, akufungue kila mateso huko Mombasa, huko Kenya, Nairobi, huko Bujumbura, huko Mtundwe, huko kila uliko, hata pale ambapo hapakutajwa. Kama mzungu anaweza kutuma bomu likaenda masafa marefu, tunatuma moto wa Yesu tibue majini hayo, ufute kazi za giza, uchome kila kazi za giza. Bom, sema bom, bom, lilipue kabisa kazi za giza, na Yesu wangu akawe ni Yesu wako pia. Urudishe shukurani katika jina la Yesu, sema amen. Amen. Fanya zoezi sasa ambalo ukuweza kufanya, jaribu kuinama, jaribu kuzunguka, stretch your body, jaribu kufanya lile ambalo ukuweza kufanya. Wiki nzima hiyo utapona. Cha kukumbuka, ukishapona rudisha shukurani. Tafuta sadaka yako ya shukurani, piga simu kwa namba ulizokuwa unapiga, eleza nia yako ya kusema, eleza ushuhuda wako kwamba hakika maombi yale yamenisaidia, nimefunguka, naomba nimtolee Bwana shukurani. Na shukurani yako itaelekezwa kwenye kipindi cha Harvest TV ili wengine wapone kama wewe ulivyopona. Kwa sasa nikuage, nikutakie kila heri. Tuonane masaa machache, tutakuwa live ibadani mahali hapa. Kwa sasa bye bye.
Unami Kule Karagwe Kishao. Nuru hiyo imeng'ara Karagwe Kishao kwenye kongamano la kiutumishi, inang'ara tena inang'ara. Tarumbeta imeshapigwa, filimbi imelia, habari ni semina Kishao. Maelfu wanaelekeza nyuso zao Karagwe, wakati umewadia wa kuelekea huko kuitafuta ile nuru ya kweli. Mambo ni moto tena, kumechangamka sio? Ni siku 7 za ukombozi ama upatanisho wa Mungu.
Tuna kongamano, tunamalizia huduma Karagwe kwenye kongamano la kimataifa. Baada ya kuzunguka ulimwenguni kama nilivyozungumza kwenye ile hotuba ya mapokezi bila kuirudia, tumerudi Karagwe kuandaa kongamano la kimataifa. Tutakutana hapa. Ilikuwa tukutane tarehe 8 mwezi huu, lakini tumeahirisha kidogo kwa ajili ya hali iliyopo kwa sasa ya maandamano na vitu vingine. Kwa hiyo tutakwenda moja kwa moja tarehe 15 mwezi wa 12. Tumeforward mbele mpaka tarehe 15. Tumechelea, unaweza watu wakasafiri lakini wakaulizwa vitambulisho, wakatoka nje kule, wakaulizwa unatoka Kenya, ikaonekana na wewe umekuja kwenye maandamano. Huenda shetani akakuunganishia hapo kwamba na wewe ni Gen Z, wakati umekuja kwenye kongamano. Polisi wanaweza wasijue kwamba umekuja kwenye, ukakuta umeunganishwa kwenye matatizo ambayo hayatuhusu, hayawahusu wa Kenya ama wa Zambia ama wa Burundi. Kwa hiyo ukakuta tumeona aliyo tuipishe kwanza ishe, alafu tutapanga mipango yetu baada ya hapo. Hadi kisha kuwa mbaya, hata ukitoa maelezo hawakuelewi. Ni kweli askari wanaweza kuchana zile barua za mialiko wakasema na wewe ni Gen Z, wakakutia kwenye karandinga wakakupeleka ndani. Sasa Biblia inasema busara huailisha hasira. Kwa hiyo kwa kufanya mashauri, kwa wingi wa mashauri fanya vita. Kwa misingi hiyo tumeona tu forward mbele mpaka tarehe 15. Kwa hiyo tuendelee kutangaza maaskofu na wachungaji na watu wengine kwenye TV, kwenye YouTube kwamba tarehe itakuwa tarehe 15 mwezi wa 12. Tutakuwepo siku 7 hapa. Usikose, ukisikia tangazo hili uambie na wengine.
Mhubiri wa kimataifa Bishop Robert wa Kanani Bible Church. Hivi ndivyo anapomalizia ratiba ya Injili mwaka 2025 kwa kongamano kubwa la kiutumishi Karagwe. Hivyo basi anakukaribisha sana kwenye kongamano hilo la kihistoria litakalofanyika mwezi Desemba mwaka huu 2025 kuanzia tarehe 15 hadi 21. Si mataifa huhudhuriwa na maelfu ya watu kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni kote. Sasa tujitie nguvu, maana ukombozi wetu umekaribia. Nikishao Karagwe tutapata nguvu mpya. Utaona matendo yale makuu ya Bwana Yesu live, maombezi na miujiza katika semina hizi ni bure kabisa. Njoo pokee uhusiano mpya na Mungu wetu. Njoo muone Yesu yule mwenye uwezo wote, naye atakukumbuka tena kama alivyowakumbuka wengi katika semina hizi kama hawa.
Wenzetu kutoka Chamagambo ndio wanaingia hivyo. Chamagambo.
Haleluya, haleluya. Amuriro, amuriro. Kagera, Karagwe, moto umewaka Kanani. Ndugu mtazamaji wa Robert Television, usipange kukosa, maana kuna baraka za ajabu sana, na hapa utukufu hapatoshi. Yaani kama hivi unavyoona tayari mafuriko yameshaingia mahali hapa. Wewe unayetuangalia kutoka Dar es Salaam, fanya haraka uje ili uzipokee baraka za
Hapa katika semina ya kitumishi Kishao, kanisa la Kanani, makao makuu Kishao. Kuna watu mbalimbali kutoka nje ya nchi, kutoka Amerika, Australia, kutoka Tanzania, kutoka Dar es Salaam, kutoka Burundi, wote wako hapa. Askofu Robert anaombea bure, sio maji wala mafuta, ni kwa jina la Yesu wa Nazareti unapokea miujiza yako. RobertTV kwenye kingamuzi cha Azam mnamfuatilia vizuri, miujiza mikubwa inazidi kutendeka. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni kwa ajili ya neno la Mungu.
Na timu nzima hii ni ya kanisa la Canaan Bible Church Bunazi.
Unaweza kuona tumekuja hapa magari Costa na Tata, zaidi ya magari mawili, wako wengine wanakuja kutoka nyuma, lakini tunamshukuru Mungu sana sana sana. Safari imekuwa njema. Kilichotuleta hapa ni jambo moja tu, tumekuja kwenye semina ya kitumishi.
Bwana Yesu akipambana.
Haleluya, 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 haleluya.
Tunamwona Yesu akipambana. Tunamwona Yesu akitupigania.
Haleluya. Hey.
Tunamwona Yesu akitamalaki.
Yeah.
Bwana Yesu.
Yeah. Yesu ametamalaki. Yesu ametamalaki.
Ulikuwa ukae.
Nilikuwa sikai hivi. Ametenda miujiza. Mimi ndo Mama Salome.
Wewe ndio Mama Salome.
Mimi ndo Mama Salome. Ametenda miujiza. Haleluya. Ametenda miujiza. Sifu.
Jamani, mnasikia? Hakukanyaga mafuta hapa. Hakuna maji hapa. Hakuna fedha hapa. Hakuna kununua bidhaa hapa. Ni kwa jina la Mnazareti. Watu wasipoamini kwa neno, waamini kwa matendo kama haya.
Wewe kidogo. Wakati nilitoka huko, ninasikia sana nataka pona, nimezunguka kilomita moja mzuri.
Kubwa kabisa la kimataifa. Tukutane Karagwe. Siku 7 tutakuwa pale, tunaomba juu ya matatizo yako, magonjwa yako, ile kiroho chako. Tutaamka usiku kushindana na yale yaliyokushinda. Unaongea na marehemu kila siku usiku, ulali, usingizi wako una shida. Unaota ndoto za kukimbizwa huko shuleni, unapika, unapalilia makaburi. Basi unayo nafasi ya kulala kule na ukaamka ukashangaa hizo ndoto hazikukaribii tena. Lakini usikose, wewe unahitaji kujifunza neno la Mungu kwa undani. Watu wengi wameuliza, baba unafungua chuo huko, chuo kiko wapi tuje kujifunza? Usikose semina hiyo, hata upate refresher course. Lakini tunacho chuo tunatarajia kukizindua huko Karagwe. Hakikisha unakuja na 20,000 kwa ajili ya ada ya kukaa siku zote 7 ambazo utalala mahali utakapolala na kula utakachokula, kitakachopatikana. Kikubwa kinachotuleta kiwe kusikia mambo ya rohoni.
Hakuna jambo la kumshinda Yesu. Wote mnakaribishwa.